Mimi na Mheshimiwa Rais tunatoka kwenye chumba cha wachezaji. Spirit ni nzuri, lakini pia nimewashukuru viongozi. Unajua lazima tukubali, nyinyi ndio mmetengeneza timu ya kufanya ushindani.
President, utueleze walau kidogo morali ikoje ya wachezaji?
Nashukuru sana. Bana wewe bana, maswali haya mtakiwa muulize kocha morali ya wachezaji ni
Nini ambacho umezungumza na wachezaji baada ya
Dressing room morali ikoje?
wachezaji wanasema wamepeperusha bendera ya Tanzania.
Yes.
Hicho ndio kikubwa. Leo hapa ilikuwa ni heshima ya Tanzania na heshima ya Young Africans. Na mmeiona. Tumecheza na timu bora. Mimi kwangu Mamelodi is one of the best team. Kama sio namba moja basi ni namba moja tena. Kama sio namba moja ni namba moja tena, Mamelodi Sundowns.
Namba moja tena.
Na discipline ya wachezaji wetu kwenye kufuata maelekezo ya mwalimu imeonekana leo. Ukitazama there was a lot of technical and tactical plans ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Timu yetu ilikuwa inacheza kwa discipline ya hali ya juu, kwa waheshimu. Tuna wachezaji watatu majeruhi ambao hawajacheza, key players. Tunamzungumzia Khalid Aucho, Pacome, tunamzungumzia Yao ambao hawajapatikana kwenye first 11. Lakini wale waliopata nafasi, angalia performance walioiweka. Leo nichukue nafasi pia kumpongeza yeye mwenyewe mwenye mechi yake ambaye ni Mudathir, lakini kuna kazi kubwa sana imefanywa na Jonas Mkude. Top performance, discipline ya mechi jinsi alivyocheza. Mimi kwangu nichukue fursa hii kumpongeza, lakini nipongeze pia timu nzima. Tulikuwa na katibu wetu mkuu wa wizara ambayo ni wizara yetu. Tumepata nafasi pia kufikisha salamu za serikali kupitia katibu mkuu kwa wachezaji na pongezi, na sisi kama viongozi tumezipokea. Safari ya kutupeleka South Africa itakwenda kuamua nani anakwenda semifinal, na chances tunazo. Kama mnakumbuka mwaka jana semifinal kwenda finali tulienda kushinda South Africa na tukapata nafasi ya kushiriki CAF Confederation Cup final. So South Africa ni kama nyumbani, tulishinda hapa na tukashinda away, na South Africa ilitupeleka sisi finali. Inshallah mwaka huu South Africa itatupeleka nusu finali. Nashukuru sana wanahabari kwa msaada wenu mkubwa ambao mmekuwa mkileta taarifa za kuleta hamasa, la kuwajulisha pia Watanzania juu ya maendeleo ya mpira katika nchi yetu. Waandishi mnafanya kazi kubwa sana na muendelee kutusupport. Asanteni sana.